Jamani, karibuni tena ndugu wanahabari. Leo tumekutana tena mchana huu ili kuwapeni taarifa za mapambano yetu dhidi ya rushwa na ufisadi nchini. Na leo tunawapa taarifa kwamba tunawafikisha mahakamani watuhumiwa wawili, Bwana Harbinder Singh Sethi na Bwana James Buchard Rugemalila. Hawa tunawafikisha mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi na makosa mengine yanayofanana na hayo. Kwa muda mrefu sana nilikuwa naulizwa kesi za escrow zimeishia wapi, kesi ya IPTL imeishia wapi. Kama tulivyowahi kusema mwanzo kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ina jukumu la kimsingi la kupambana na rushwa na makosa ya ufisadi. Kwa hiyo katika mwendelezo wa majukumu yetu tulichunguza shauri hili kwa muda mrefu, na sasa umefika wakati mwafaka wa kuwafikisha watuhumiwa wakuu hawa wa mashauri hayo ya kuhujumu uchumi wa nchi yetu mahakamani. Kwa hiyo kwa wale watakaokwenda mahakamani, tayari wameshapelekwa mahakamani, na nitoe wito tu kwa wananchi kwamba serikali ina nia dhati ya kupambana na vitendo vya kuhujumu uchumi wa nchi yetu ili wananchi wapate maisha bora zaidi. Na jukumu hili TAKUKURU tutaendelea kulitekeleza kwa nguvu zetu zote, kwa weledi wetu wote na kwa umakini wa hali ya juu, ili kuhakikisha kwamba vitendo vya hujuma dhidi ya uchumi wa nchi yetu vinadhibitiwa ili wananchi wapate maisha bora. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Na swali.
Kuna maswali?
Mheshimiwa naitwa Alva Mwakiso wa Daily News. Nitaka kujua kama mnapeleka mahakama za kawaida au ni mahakama ya mnaipeleka mahakama ya ufisadi, sio ni zaidi.
Kwa hatua ya awali wanakwenda kwenye mahakama ya Kisutu. Baada ya hapo kuna utaratibu wa mahakama, unatarajia watafika kwenye mahakama maalum ya ufisadi kutokana na kiwango cha hujuma kilichofanyika na fedha zinazohusishwa katika tuhuma hizo. Ndio.
Swali langu linatoka kidogo kuhusiana na mada hii ya leo. Nilikuwa nataka kujua kuhusiana na ile swala la mchanga ambayo Mheshimiwa Rais alitoa agizo, imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kama kawaida, taasisi ni ya uchunguzi, uchunguzi unaendelea na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Nawashukuru, naona kuna swali lingine. Asante sana.